Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint, na nikwambie tu kama bado hujasubscribe usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, weka notification on ili uwe wa kwanza kupata habari. Bana, karibu ungane nami Tafal Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu kwenye habari za kimichezo. Bana, tuanzie kunako klabu ya KMC ambayo wametoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao nanukuu kama barua yao inavyosema, wasema klabu yetu ya KMC Football Club awali ilipangiwa kucheza mchezo wa kwanza wa NBC Premier League msimu mpya 2023-2024 na klabu ya Yanga katika dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, katika chapisho la kwanza kutoka bodi ya ligi First Draft. Kutokana na ushiriki wa Yanga katika mashindano ya kimataifa, hivyo mchezo wetu dhidi ya Yanga utachezwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika dimba la Azam Complex. Sasa rasmi mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu 2023-2024 utakuwa dhidi ya Namungo FC katika dimba la Majaliwa Ruangwa Lindi, Jumamosi tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023. Bana, taarifa hii imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya KMC. Habari nyingine kutoka hapa hapa nyumbani, unaambiwa bwana mwanamasumbwi maarufu nchini Karim Mandonga Mtukazi amefungiwa kushiriki mchezo wa ngumi mpaka pale atakapopimwa afya yake. Hii linakuja baada ya kupigwa TKO katika pambano na Moses Golola wa Uganda mwezi Julai 29, 2023 jijini Mwanza. Mandonga Mtukazi anatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa afya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili kuamua kama anaweza kuendelea na pambano lake la Agosti 27 mwaka huu. Mtukazi amefungiwa hadi Septemba 13 mwaka huu. Na nikwambie bana, tunavuka mipaka, tunatoka hapa tunaelekea kule katika klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Imefika makubaliano na mshambuliaji wa PSG Neymar Jr juu ya kumsajili Mbrazil huyo kwa mkataba wa miaka miwili. Safari ya maisha ya soka ya Neymar Jr ndani ya Paris Saint-Germain imefika mwisho. Neymar Jr anaelekea Uarabuni kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 90 pamoja na nyongeza kutoka PSG. Bana, tukitoka kunako huko klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia, tuvuke mipaka mpaka kule kuelekea England kunako ligi kuu ya Uingereza EPL. Unaambiwa Moses Caicedo ndio mchezaji aliyeweka rekodi katika ligi hiyo katika dau lake la usajili akitokea kunako klabu ya Brighton na kutua kunako klabu ya Chelsea kwa uhamisho wa euro milioni 115. Mchezaji anayefuatia ni Declan Rice kutoka West Ham kwenda Arsenal kwa ada ya uhamisho euro milioni 103. Bana, nikwambie tu mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Kama hujasubscribe bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, weka notification on ili wa kwanza kupata taarifa.